Vijana wengi wanaomaliza shule huranda juu chini katika shughuli za kutafuta ajira, mara nyingi wakiachwa hoi wasijue la kufanya kujitafutia riziki. Lakini wahenga walisema akili ni mali, kila mtu ana zake. Japo ni vyema pia kusema sio kila mtu hutumia zake. Vijana wengi wamepata maarifa na kujishughulisha na njia mbadala za kutafuta riziki. Hawa waligundua kwamba mawe tofauti yanaweza kutengenezwa na kutumiwa katika kutia nakshi kwenye bustani na pia mijengo. Japo ni kibarua kigumu kwao kuokota na kubeba mawe ya rangi na maumbile tofauti na kisha kuyavunja kwa ustadi, wanatambua fika kuwa ni lazima watoe jasho ili shilingi ingie mfukoni.
Kwanza tupate hii mawe huwa tunaenda huko chini kwa mto kuzitafuta ndo tukuje.
Mawe yenyewe tunaendanga kuokota huko kwa mito na ni mbali, tunatumia mabega kubeba.
Hatari ya kupata majeraha wakodolea macho kila siku, kwani hawana vyombo vya kujisitiri na vipande vya mawe vinavyoweza kuwaingia machoni na kuwaachia majeraha.
Na hii mawe inatuharibu mikono kukatakata, na alafu ukipika unaweza kuwa hauna ile goggles ile ya kuweka kwa macho. Saa zingine ukipika na gugu inaingia kwa macho.
Mawe haya hutumika kwa sana katika kurembesha bustani na mijengo kwa kutia nakshi kutokana na urembo wa kumetameta unaotoa rangi tofauti.
Iko lakini ni kidogo. Juu hapa nakuanga na kibanda ya miwa. Sasa hii mawe ingekuwa inatusaidia sana, ningekuwa nimeweka kazi hapa kubwa. Kwa hivyo ni kuangalia tu tusikae bure. Tunapatanga tu hii ni pesa ya kukula juu customer wengi wakikuja, lakini wanakuwa na complain anasema ananunua, anasema hii ndoo itiwe 100, ingine 300, ingine mwenye tumesikizana naye vizuri ananunuanga.
Na japo wanalia bei mbaya za mawe haya ya kutia nakshi, wanatambua fika kuwa elfu huanzia na moja. Damaris Kitavi, Undugu Biashara.